Mtazamaji wa Vipaji Online TV, karibu kwenye makala haya spesheli ambapo Jumapili hii wanaume wote Jimbo Katoliki la Dar es Salaam walikutana katika parokia ya Bongo la Ndege ambapo walizungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na kikundi chao cha Umoja wa Wanaume Katoliki Tanzania. Wakiwepo kule, hafla hiyo ilifunguliwa kwa sala na paroko wa parokia ya Bongo la Ndege, na kisha baadaye mkutano ukaendelea kama ulivyokuwa umeratibiwa. Mojawapo ya hoja ambayo walijadili ni hoja inayohusiana na fedha, mapato na matumizi, na baadaye wakazungumzia swala la matendo ya huruma ikiwemo michango ya shirika la kimishonari la dada wadogo masista ambao wanahudumu katika Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, na ni jukumu lao kuwachangia kila mwaka kuhakikisha kwamba shughuli zao za kitume zinaenda vizuri.
Mungu amehitaji mama, si ndio? Bikira Maria ni mama wa Mungu, sio mama tu kama mama, lakini mama wa Mungu. Hata sisi tunahitaji mama, hata kama tumekuwa wakubwa, lakini bado tunahitaji kujiweka chini ya ulinzi na maombezi ya mama. Kwa hiyo tujiweke katika namna pekee katika mwezi huu ya tano, mwezi wa Rozari, mwezi wa Bikira Maria chini ya ulinzi wake. Mungu Baba Mwenyezi, shushe Roho Mtakatifu juu ya mkutano huu ya UWAKA wa kina baba, waimarishe maisha yao, waimarishe maisha ya familia yao, vile vile ya jimbo, ya kanisa, waweze kuwa kweli nguzo imara ya kanisa, nguzo imara ya jamii na familia, waweze kuongoza katika shughuli zote kwa namna ya pekee ya uinjilishaji, kutangaza neno la Mungu kwa maneno, lakini vile vile kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana Bongo la Ndege.
Taarifa kwa ufupi ya fedha ambazo tuna akaunti ya ujenzi na akaunti ya jimbo. Kuna pesa mbalimbali ambazo zinaonekana kadiri zinavyosomeka kwenye jedwali, lakini kuna pesa ambazo zimeingia hazina maelezo. Nitaomba nipate maelezo mwenye ushahidi ambaye anaona kule kwake hakuwekewa chochote, lakini alilipa na ana ushahidi, naomba mniletee ili niweze kutoa hizo pesa hapo ziende kwenye parokia husika. Pale juu kabisa tumeandika gharama za mwanafunzi anayosomeshwa na UWAKA. Nadhani kikao cha Oysterbay ilizungumzwa hii. Baba Askofu ameleta watoto 13 ambao wanaishi kwa katibu msaidizi wa halmashauri ya jimbo. Uzuri katibu msaidizi wa halmashauri ya jimbo anatokea hapa hapa parokia hii ya Mongo la Ndege. Katika watoto hao UWAKA tumeomba kumsomesha mtoto mmoja ambaye tumemlipia walau awamu ya kwanza na gharama zingine kwa muhula wa kwanza. Kamati tendaji tulikubaliana kwenye pesa za matendo ya huruma ndio tutatoa pesa hii kwa ajili ya kumsaidia huyo mtoto anayesoma. Ukisoma kiambatanisho B, kiambatanisho B kinazungumzia taarifa ya mapato kwa kipindi cha miezi 6 kinachoishia Mei 15.
Ujumbe wa Vipaji Online TV uliwakilishwa na Brother Africa ambaye alikuwa hapo kwa sababu maalum ya kuzindua kipindi kipya ambacho kitafahamika kama Meza ya UWAKA. Kipindi hiki kitahusisha wanaume wa Katoliki na kazi wanazofanya hasa katika kikundi chao cha kitume, chama chao cha kitume Umoja wa Wanaume Katoliki Tanzania. Lakini pia kipindi hiki kitahusisha biashara zao mbalimbali na kazi zao wanazozifanya ili kuweza kuwatangazia biashara zao katika Tumaini Television pamoja na Vipaji Online TV, na pia kushiriki katika shughuli zao za kitume kama matendo ya huruma na mambo mengine ambayo wanafanya katika kikundi chao. Wacha tumsikize Brother Africa akitoa maelezo kuhusu kipindi hicho.
Brother Africa ni kwanza ni Mkapuchini, kwa hiyo Anajulikana kwa jina la Brother Africa, ni classmate wa huyu, wamesoma darasa moja na huyu. Yule jamaa yuko pale ameshaondoka ni Mkude yuko Oscar yuko kule, wamesoma darasa moja, leo wamefurahi, amekutana nao. Karibu baba.
Kwa heshima kabisa tumsifu Yesu Kristo. Haki nakimbia kama mwendo kasi, lakini cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu yenu UWAKA. Kwa kifupi, naitwa Brother Masasi OFM Capuchini, lakini nashukuru sana mwenyekiti jimbo wa UWAKA amezoea jina langu la kikazi ambalo najulikana Brother Africa. Tumaini TV kwa kuunganisha na mimi Vipaji Online Television. Nimekuja na mikakati, mipango mizuri kwenu kwamba Tumaini TV ni lazima tuitumie sasa kwanza kuwawezesha nyie. Maana yake nini? Ni lazima biashara yako unayoifanya, iwe hospitali, iwe maduka, iwe biashara yoyote ile, tuifanyie mpango kwamba wewe unufaike kwanza, ndio ulete pia kanisani, kwa sababu mara nyingi tunawaomba nyie, uongo kweli, lakini tumewawezesha shangapi? Kifupi sasa, UWAKA mutakuwa na bahati nzuri sana, kwa sababu kuanzia leo nitawaomba kwa kupitia mwenyekiti wetu na pamoja na kuridhia kwenu, tuwe na kipindi kinachoitwa Meza ya UWAKA. Hebu tuseme, naomba turudie tena, Meza ya UWAKA. Rudia tena kwa furaha bwana. Meza ya UWAKA itakuwa tena, kama mngeruhusu huyu katibu wetu ni noma huyu, kama ingeweza kuwa ndio mwandishi wetu, kwamba mtakuwa na meza kwa kutoa miradi yenu inavyofanyika. Kwa mfano, wewe una biashara, tunapokuwa na kipindi chetu Meza ya UWAKA, amedhamini nani? Wewe pale, yule pale, yule pale. Mwisho wa siku hela ile itaingia kwenye mfuko wenu pia. Kisha tutuweke kitu kidogo kwenye Tumaini TV na Vipaji, lakini warudie nyie, michango ipungue, nyie hamuoni ni ngoma nzito. Lakini isitoshe pia mna magari, sio mna nini, mna nini. Kuna kipindi ambacho kinajulikana Safari Njema, weka kule kwenye kipindi chako Tumaini TV kionyesho, lakini pia ikurudishe wewe mapato fulani kwa UWAKA ambapo mko huko parokiani. Kuna hotel. Kama wewe una hotel, tuna kipindi kinachoitwa In the Hotel, kilete, kisha kunakotoka parokiani kwako tukurudishie tena pasenti, lakini kwanza ufaidike hoteli zako, tusilale kwingine. Uongo kweli? Kama una hospitali tusiende kupimwa vipimo sisi vya mkojo au na kadhalika, tuje kwako, kisha utakapopata hela uje uchangie. Mwisho, na wapenda kuliko mnavyodhania.
Asante sana Brother Africa. Sasa wanaume mmesikia, sawa? Kila mtu amesikia vizuri. Kuna swali mnataka kumuuliza? Wanaweza kuwasiliana. Yaani sisi tunajipanga vizuri, katibu wa taratibu, alafu sasa hii meza ya UWAKA jamani, kila mtu atashiriki. Kwa hiyo mjitayarishe, na wale wenye biashara zao tunawaomba waingie. Kuna watu wana mabiashara wengi, usiogope biashara yoyote ya kilimo, ya ufugaji, ya nini ya nini. Unamuita Brother Africa, anakuja ana nini, anakirusha, alafu kama alivyosema tuna nani, Baba Askofu amesema tumtumie sana. Kwa hiyo tunaomba sana mlichosikia kwake mkimuendelee na mfanye juhudi zaidi. Brother Africa wako wengi hapa. Kwa kama wangekuwepo nafikiri wengine wako hapa akina nini, wako wengi akina Original Shoe, akina Matunda wako hapo, wana mabiashara, watu wengine wana mahoteli. Kila mtu jamani, tunaomba msiogope kujitokeza. Mwanzo mzuri. Naomba tumpigie tena makofi huyu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mkutano ulifungwa kwa sala na wajumbe walikaribishwa kwa chakula cha mchana.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ama kwa hakika ilikuwa ni hafla ya kufana na kitakuwa ni kipindi bora zaidi katika chaneli zetu za Vipaji Online TV pamoja na Tumaini TV kwa kuwa tutaweza kuona jinsi wanaume wanavyofanya kazi zao katika chama chao cha kitume cha UWAKA, na pia tutaangazia biashara zao na kazi wanazozifanya kila siku.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ubarikie Mungu wetu pamoja na chakula chetu ulichotupa tupate nguvu ya kutumikia mema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nikutakia utazamaji mwema wa Vipaji Online TV. Jina langu ni Bakari Simeon.